Nimesahau kitu.
Umesahau nini?
Nimesahau daftari langu la biolojia.
Hapana, nimelibeba. Tena nimeona umepatia sana mchora kipepeo.
Asante. He, mbona kipepeo?
Hebu tukikamate tukichunguze.
Sasa kimbia, unasubiri nini? Haraka! Hicho, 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 hicho. Hicho, kinapotea hicho, hicho. Hicho,
Mama, Mungu wangu. Mamangu. Asante sana rafiki yangu.
Usijali.
Naona utakuja kuwa daktari.
Asante, napenda sana kuwa daktari.
Nakuombea dua utakuwa siku moja. Wacha tuwahi nyumbani.
Nimeshakwambia kuwa sipendi mambo ya kipuuzi. Hapa nilipo na madeni kibao, lakini nyie bado mtunze mali zangu huko ndani.
Mzee Mbogo mume wangu, kwani lazima uongee kwa nguvu? Haya ni mambo madogo ya kumalizana kimya kimya, lakini wewe mpaka majirani wasikie.
Kama isingekuwa deni la baba yako, wala nisingekuoa. Matatizo matupu.
Rafiki yako huyo anakufuata mkacheze bao.
Hakuna cha bao wala chuma hapa. Oho, karibu.
Asante Mzee Mbogo.
Umefuata deni?
Hapana Mzee Mbogo, nilikuwa shamba, ila kuna jambo zuri nimelileta.
Haya, hebu sema.
Binti yako si anamaliza kidato cha 4 muda mchache mbele?
Ndio.
Basi tumekuja kuweka kizuizi.
Ehe. Hebu nieleze vizuri.
Yule mjombangu anayekudai anataka kumposea mwanae wa kwanza, na hii ndio posa.
Ehe. Ha! Kwani thamani ya binti yangu inafanana na deni lenu?
Ah, Mzee Mbogo, tunaongeza na pesa kiasi.
Shilingi ngapi?
600,000.
Mnataka kuja kuoa lini?
Akimaliza shule tu.
Basi hata kesho mnaweza kuja kumchukua.
Wacha amalize. Tunavuta subira huku mambo mengine yakikaa sawa.
Basi kwenye hili hakuna shida.
Asante Mzee Mbogo.
Karibu.
Nashukuru sana.
Basi karibu.
Na nategemea msaada wako.
Umesahau nyenzo yako bwana.
Ah, asante. Aisee, silaha hii.
Tulia hapo hapo. Mi nimesikia kila kitu. Hutothubutu kumuoza mwanangu mpaka amalize chuo kikuu.
Kama ni mwanao angeitwa Sofia Rehema na sio Sofia Makali Mbogo.
Yule ni mwanangu.
Kama baba yake nikiamua ataolewa tu.
Umemzalia mlango gani huo? Uchungu na siri za uzazi nazijua mimi na sio wewe.
Unanikosea heshima wewe.
Umeuchoma msitu, basi acha uone mbio za kinyonga.
Mimi nafyeka msitu na midando ya tumbili yote itakwisha.
Shikamo baba.
Marhaba mwanangu.
Shikamo mama.
Kaa, simama hapo mwanangu, usikie ujinga wa baba yako. Ukinigusa naenda serikali ya kijiji.
Safari hii mwanangu mpendwa na kuozesha. Si unamaliza shule mwanangu?
Baba, nilivyomaliza darasa la 7 ulinitaka niolewe. Nikakuomba usubiri na nikafaulu. Sasa kwa mara hii naomba tufanye kama vile, natumai nitafaulu pia.
Hapana mwanangu, umeshakuwa binti sasa, na ukizingatia baba yako nina madeni mengi. Hautaki kuninusuru mwanangu? Unataka kuwa msomi na baba yako kuwa mfungwa?
Hapana baba.
Mwanamke sio lazima, akisoma mumeo inatosha.
Huo ni mtazamo wa zamani baba.
Basi kama utakuwa umeamua kuwa msomi, huku pia baba yako nakuwa mfungwa.
Baba, hata nikiolewa pia naweza pata shida. Kwa umri wangu huu nahofia kukabidhiwa familia.
Hakuna haja ya kufanya mjadala. Mwanangu usiolewe.
Naona sasa mmeshindwa diplomasia. Nataka kujua utaolewa au la, na kama la, fungasha virago vyako, ondoka haraka.
Nipo tayari kuondoka baba, lakini sio kuolewa mapema hii.
Haya, ondoka bila vurugu, kabla sijakuponda. Na kama ukirudi hapa huu umekubaliana na mie kuolewa, au nikufunge kamba waje kuoe kilazima wewe.
Tangazo, tangazo, tangazo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinawatangazia wananchi wa Chokochoko leo jioni katika viwanja vya Sebene kutakuwa na mkutano kuhusu haki za wanawake na haki za watoto. Wananchi wote wa Chokochoko mnakaribishwa bila kukosa. Tangazo, tangazo, tangazo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinawatangazia wananchi wa Chokochoko leo jioni katika viwanja vya Sebene kutakuwa na
Mzee Mbogo, Mzee Mbogo, Mzee Mbogo, nimekusalimu hujaitika na kualifu. Nimeleta mahali pia kwa uwakilishi wa mzee.
Yaani sina mke kabisa. He? Ameharibu kila kitu.
Mbona sikuelewi? Unaniacha njia panda Mzee Mbogo.
Sebene kutakuwa na mkutano unaohusu haki za wanawake na haki za watoto.
Ameshakuwa mambo magumu, na hata mtoto mwenyewe hayupo hapa nyumbani.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinawakaribisha wananchi wa Chokochoko bila kukosa.
Sijui hata yuko wapi.
Tangazo, tangazo, tangazo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinawakaribisha wananchi wa Chokochoko katika mkutano utakaofanyika katika viwanja vya Sebene. Mkutano huo unahusu haki za watoto.
Mama vipi? Mbona unatafutia kesi?
Nisameheni sana jamani, mniwie radhi.
Kulikoni lakini?
Nisameheni babangu.
Unataka kutupa kesi mamangu? Pole sana. Haujaumia?
Sijaumia babangu. Nimevurugwa na yanayojiri huko nyumbani.
Sawa mama yangu, lakini bila ya uhai hauwezi ukapigania haki zingine.
Huwezi kupata haki yako bila uhai, mama yangu.
Na hivi ni vyombo vya moto mama yangu.
Huwezi kabisa, huwezi kupata.
Tunaweza tukakosa breki tukazungumza mambo mengine.
Nimeelewa, nisamehe.
Pole sana.
Mama, una shida gani kwani?
Wanangu, naona kama Mungu ndio amewaleta. Naomba mfike nyumbani kwangu. Mwanangu anataka asome, baba yake anataka aolewe. Naombeni msaada wenu.
Mama, kwani hapa na nyumbani ni mbali?
Hapana baba, sio mbali. Hivi ninavyozungumza nimeacha kikao cha mshenga na mume wangu.
Basi mama, si tunaweza tukapita uongozi wa serikali alafu tukaenda nyumbani?
Nitashukuru sana.
Basi mama yangu, panda kwenye gari twende. Twende. Shida tupu hiyo.
Karibuni.
Ah, Mheshimiwa mtendaji, kiti hiki baba.
Mtendaji, naona umeletea wageni.
Ndiyo. Hawa ni wanasheria kutoka Kituo cha Haki za Binadamu. Watajitambulisha wao zaidi. Karibuni sana.
Asante sana.
Naona ni wageni hapa kijijini kwetu Chokochoko.
Ndiyo, ni mara yetu ya kwanza kufika hapa kijijini Chokochoko.
Safi, karibuni sana kijijini kwetu Chokochoko.
Asanteni sana. Hakuna chokochoko zozote hapa.
Kwa kweli chokochoko hapa haziishi, ila mmetustukiza. Kunani wenzetu?
Asante sana. Sisi ni wanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dar es Salaam. Mimi naitwa Naemi Silayo, nimeongozana na mwenzangu anaitwa Michael Maria.
Aha, hawa ndo haki za binadamu tunaowasikiaga maredioni wakikosoa serikali kila siku.
Hapana mzee, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kazi yake si kukosoa serikali. Sisi ni watetezi wa haki za binadamu hapa nchini, kuhakikisha kwamba kunakuwa na misingi ya ulinzi wa haki za binadamu na utawala wa kisheria. Tulikutana na mama hapa akatueleza tatizo la binti yake Sofia la kuozeshwa. Kwa hiyo tukaona tufike hapa tuweze kujadiliana kwa pamoja.
Nilijua tu, na ndiyo maana ya hiki kijiji kuitwa Chokochoko. Mambo aliyoambia huyu mwanamke ni chokochoko tupu. Mimi sijapanga kumkatisha mwanangu masomo, huo ni uongo. Makubaliano mpaka amalize darasa la 12, hapo ndipo atakuwa tayari kuolewa.
Sofia hawezi kuolewa, anataka kuendelea na masomo.
Jamani, mimi mnaweza kuniruhusu?
Hapana mzee wangu, katika hili tunahitajika wote ili tuweze kushauriana na kufanya maamuzi sahihi.
Kwanza katika hili jamani, hakuna haja ya kuvutana. Tungependa kujua kwanza Sofia ana umri wa miaka mingapi?
Ndiyo kwanza miaka 17.
Vizuri. Kwanza jamani, tuelewane swala moja. Sofia hata kama akimaliza darasa la 12 au kidato cha 4 bado ni mtoto mdogo kwa sababu hajafikisha umri wa miaka 18. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto, mtu yoyote ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 anahesabika kama mtoto mdogo, na mtu yoyote atakayejihusisha kingono na mtu ambaye hajafikisha miaka 18, kama hivi mnavyosema kwamba Sofia anataka kuolewa na bado hajafikisha umri wa miaka 18, huyo anayetaka kumuoa anafanya kosa la ubakaji na adhabu yake ni miaka 30 jela.
Ni kweli kabisa alivyosema mwenzangu, na hata tunayo miongozo mingine ya elimu inayosisitiza suala la elimu kwa watoto wote wa kike na wa kiume, na ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu na watoto nao kuzingatia hiyo elimu na sio kufanya kinyume chake.
Ni kweli watu wa haki, lakini mbona haki ya elimu tumempatia? Na hata hivi sasa tunasubiri amalize darasa la 12 ndio aolewe. Hatuwezi kumkatisha haki yake ya elimu kwa sababu tunatambua thamani ya elimu.
Umesema vyema. Umesema vyema sana. Tunawapongeza wazazi kwa ujumla kwa kuweza kutimiza wajibu wenu kwa kumpeleka mwanenu shule, lakini bado Sofia hajamaliza shule. Na mbali na kutomaliza shule, bado Sofia kama binadamu wengine ana haki ya kuchagua sasa, akishamaliza shule aolewe au afanye shughuli zingine, au ikitokea amefaulu aendelee na masomo, asome hadi ngazi anayoitaka.
Ndipo mbeleni aweze kufanya maamuzi yake. Kwa hiyo hatutegemei pia kuona mzazi akimshinikiza mtoto kuolewa ama kuto kuolewa. Hiyo bado ni haki ya mtoto kuamua.
Da, basi kwa mantiki hiyo, hizi haki
zitakuwa zinatuharibia mila, desturi na tamaduni zetu.
Maana mpaka sisi kipindi hicho tunakuwa, mtu mwenye kauli ya mwisho kwenye familia kwa ni baba. Akisema mtoto kuolewa, anaolewa, au sio mtendaji? Na hizi haki za binadamu ni mambo ya Ulaya huko. Huku zinatuharibia tamaduni na mila zetu.
Hapana mzee, haki za binadamu sio za Ulaya, ni za binadamu yeyote. Na sisi unavyotuona hapa, ingawa ni vijana, lakini tumekuwa katika mila na desturi mbalimbali. Lakini sio kila mila ni ya kuheshimiwa. Kuna mila zingine ambazo ni kandamizi, na hasa zimekuwa zikimkandamiza mwanamke au mtoto wa kike. Kwa hiyo hatupaswi kuendeleza mila hizo.
Lakini mzee wangu, kuna faida gani kubwa unapata kutokana na kumwozesha mwanao? Sana sana utapata visenti vidogo, lakini kubwa utamharibia mwanao ndoto zake za mbeleni, na zaidi unaweza ukaishia kwenye mikono ya sheria.
Kiukweli wanasheria, sisi tumewaelewa, na mimi ndio mshenga wa huyu binti, lakini kwa maneno mliyoyasema yameniingia kweli, na sipo tayari kuona namharibia masomo. Waswahili hunena sikio la kufa halisikii dawa, na kuomba utumie hekima na busara kufanya maamuzi kwa mwanao. Mimi mpango wangu umeishia hapo.
Wapi tena?
Sitaki jela mimi.
Wazee wangu, natumai tumeelewana na mtayazingatia yote tuliyoelekezana hapa. Na Sofia hataozeshwa, bali mtampa fursa ya kuendelea na elimu ili aweze kutimiza ndoto zake. Na tulikuja na mtendaji hapa ili aweze kusaidia pia katika ufuatiliaji. Kwa hiyo mtendaji, kama kitatokea chochote, basi tupeane taarifa tuweze kusaidiana zaidi.
Tunashukuru kwa kuja na tunashukuru kwa elimu hii mlioitoa kwa wananchi wetu, na amini kwamba kama serikali tutaendelea kuwasiliana na kupeana taarifa mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mambo haya hayaendelei tena.
Mwache asome, mwache asome amalize. Mwache asome, asome, mwache asome amalize. Mwache asome, asome, mwache asome amalize.
Shukari mvaluke vosi zamu yake kama.
Nakupenda sana mume wangu, pia nampenda sana binti yetu.
Tana yake mateso, tabu tabu, shida kila mtu ananipita na yake. Dunia uwanja wa mapambano, leo naamini. Dunia siwezi pambana peke yangu bila msaada. Dunia uwanja wa mapambano, ndoto zinapotea. Nusura, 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 naomba nusura ije, naomba wapi tatokea, naomba nusura ije, naomba maingoja, naomba nusura ije, naomba, naomba naingoja mama, naomba nusura ije, naomba naingoja, naomba nusura ije, naomba nusura, nusura, nusura. Kichwa kimebeba mawazo, kichwa kimebeba mawazo, nifanyeje? Nifanyeje? Natamani.
Amani yangebadilika. Kikomo naona kimefika, matarajio yamegeuka. Waijua ipi kula yangu, waijua ipi lala yangu, waijua ipi kula yangu, waijua wapi nalala mie. Nusura, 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 naomba nusura ije, naomba wapi tatokea, naomba nusura ije, naomba maingoja, naomba nusura ije, naomba, naomba naingoja mama, naomba nusura ije, naomba naingoja, naomba nusura ije, naomba nusura, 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 naomba nusura ije,